Tunataka kuendelea na ujumbe ambao tumekuwa tukijifunza. And on Sunday tukasema ya kwamba ni vizuri tujue ni nini inafanyikaga usiku ili tujue kwa nini tuombe usiku. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa tunajifunza mambo ya kuomba asubuhi, unajua asubuhi tulisema si ugojee mpaka 7, 8, 9 wakati magari inahuti huko kwa barabara, wakati watu wameanza kushauti huko na kufanya mambo mingi. Maombi ya asubuhi si hiyo, it is before 6. Bwana Yesu asifiwe. And the reason why tulijifunza kwanza what happens or why we should pray in the morning, so that now as we see what happens at night, ili tujue kwa nini basi niamuke asubuhi na mapema niweze kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo I want us to see some of the things that happens at night. What happens at night when we sleep? Na Sunday tulisema one of the things that happens at night when we are sleeping, that is when the enemy lays altars. Wanainua madhabahu ili mchana watumie hayo madhabahu wakifanya yale mambo wanataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. The same case kama sasa hapa katika nyumba ya Bwana kuna madhabahu ambayo iko raised, ili yeyote ambaye anaongoza ibada, anahubiri, anasimama mahali hapa ili tuweze kumuona na yeye atuone akituongelesha. Amen. That is also what happens in the kingdom of the enemy. They raise altar so that they can be able to do whatever they want to do in that raised altar. Ili wakitoa kafara zao, wakitoa dhabihu zao kwa mfalume wao, wawe wako na mahali pa kukanyaga. An altar ni mahali pa kukanyaga wakati unatoa dhabihu. Hallelujah. Na kwa hivyo kama I want to also to clarify here ya kwamba for the sake of the topic that we are handling right now, tulisema ya kwamba we want to look at the night, the physical night, not the spiritual night. Because the night has two meanings. It has the spiritual meaning and the physical meaning. So I want us to see what happens or what happened. Kama vile Yesu alikuwa anatumia parables kufunza. We also want to learn from the things that happened at night so that we can learn from them to know what are the possible things that can happen to us when we are sleeping. Bwana Yesu asifiwe. And one of the things that happens at night is that the enemy steals at night. Matthew 24:43. Adui anakuja usiku kuiba. Matthew 24:43. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angaliijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Also in John 10:10. John 10:10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tumelala, wakati huo tulisema ndio mafalme ya giza yanafanya kazi. And we mentioned some of the things that happens is what we are tackling right now. The enemy comes at night to steal. Na tulisema ya kwamba it is better to protect the enemy from entering than kumruhusu aingie kwa nyumba uanze kung'ang'ana na yeye kumtoa. Na ndio Biblia inasema kama mwenye nyumba angejua wakati mwizi atakuja, hangelala, angekaa macho azuilie mwizi kuingia kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo katika maisha yetu, wakati adui amekuja katika maisha yetu, wakati wa usiku, wakati tumelala, kwa sababu wakati tumelala it's like we are half dead. Si mambo mingi tunafanyaga, mambo ingine hata asubuhi ndio unaambiwa ya kwamba this and this happened. Bwana Yesu asifiwe. Especially wale watu ambao wamebarikiwa na usingizi mzito. Eh? Kuna mwingine kwetu anasemaga hata mkipiga drums, yeye akilala amefanya nini? So kama hao sasa asubuhi ni sisi tunamwambia ulisikia. Wengine hata ni vile wanafungua mlango wanaona maji wanasema haya, kwani kulinyesha? Hawakusikia. Amen. That means kama ni mwizi alikuwa anakuja hangemsikia. Na Biblia inasema ya kwamba huyo mwizi hakuji kwa sababu ingine lolote, lakini ni aibe, Aangamize na afanye nini? Aharibu. Na kwa hivyo ni vizuri tunapolala tujue ya kwamba kuna uwezekano wa destiny zetu, hatima zetu ziibiwe wakati tumelala. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano afya yetu iibiwe wakati tumelala. Na tulisema ya kwamba most of the people that die, they die at night. Why? Most people sleep in the evening when they are okay. Lakini usiku ndio unaamuka unasikia ai naumwa na kichwa. Asubuhi unajaribu kustep chini unasikia ai naumwa na mguu. Na ulipolala hayo mambo haikufanyika. So what happened? Part of your health was stolen as you slept. Hallelujah. So usiku pia tunaona ya kwamba kama uko maybe kuna kitu Mungu amekupangia kesho. You are going for an interview, maybe kuna contract mnaenda kusign, mambo kama hayo. So wakati hiyo madhabahu ya shetani imeinuliwa usiku, anaiba. So kesho ukifika unapatana na wale watu ambao mliwachana na wao jioni, wakikwambia njoo kesho tumalizie. Unapata watu wengine tofauti kabisa kabisa, wanakugeuka. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo iliibiwa usiku. Ndoa zingine zinaibiwa usiku. So the following day ni implementation tu ya yale mambo na yale madhabahu ambayo iliinuliwa usiku. Kwa sababu katika hayo madhabahu ndoa iliibiwa, so the following day shetani analeta tu kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kama wengine walikuja kwetu, tunawauliza what is the problem? Mimi nasikia tu simtaki. Amefanya nini? Ni vile tu nasikia na siwezi kujiforce. Wewe unaona hapo ni nini? Kama kuna kitu yenye haina jina, afadhali aseme kama wengine walisema ati tunanunua toothpaste. Mimi namwambia tuanze hapa chini kufinya, naye anaanza katikati. Unajua at least huyo unaweza kuambia huyu mwingine, we basi kuwa unafinya kutoka. So kama ni mtu kusikia ati mimi niliamka tu nikasikia simtaki na nikamwambia aende. So ni ishara ya kwamba kuna kitu iliibiwa walipofanya nini? Walipolala. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba hiyo biashara yako, hiyo kazi yako, ukilala usiku uifunike na damu ya Yesu, kwa sababu kuna uwezekano wa shetani kufanya nini? Kuiba. Hiyo success yako ambayo Mungu amekupatia, kuna uwezekano utakapolala iibiwe usiku. Hallelujah. The other thing, wakati watu wamelala, adui anakuja anapanda mbegu zingine isipokuwa zenye zilikuwa. According to Matthew 13:24. Matthew 13:24. 13:24. Another parable he put before them, saying, the kingdom of heaven may be compared to a man who sowed good seed in his field. But while men were sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat and went away. So when the plants came up and bore grain, then the weeds appeared also. And the servant of the householder came and said to him, Sir, did you not sow good seed in your field? How then has it weeds? He said to them, an enemy has done this. Bwana Yesu asifiwe. Ati mtu ametayarisha shamba yake, amepanda ngano. Wakati wamelala, adui amekuja usiku amepanda nini? Magugu. Na kwa hivyo ni vizuri tujifunze ya kwamba wakati tumelala, kuna vitu zingine tunaona katika maisha yetu, maisha ya wake wetu na watoto wetu na waume wetu, zenye zilipandwa na shetani. Unaangalia huyo mtoto katika hiyo familia, unajaribu kumkompea, nani mwingine ako na tabia kama hii? Hauoni. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni adui alikuja usiku na akafanya nini? Na akalala. And that is why even in our spiritual nights that we should not sleep. Spiritual night si tunaongea juu yake, physical yenye sasa tunaona giza ndio hiyo. Sio vizuri kwa sababu umebarikiwa na Mungu. Sasa wewe ukae hivyo, nilipewa kazi, mambo yangu ni kuamka asubuhi, kujitayarisha na kwenda kazi na kurudi jioni. Ukifikiria ya kwamba utafikisha 60. Si kuna watu unajua walifutwa before wafike hiyo 60. Si kuna watu wengine unajua walikufa before wafike hiyo 60. Na mambo mengine hapo katikati imefanyika. Wengine hata walitolewa kwa ofisi wakapelekwa jela.
Kwa sababu ilisemekana kuna mavitu walifanya huko kazini. So sio lazima ati kwa sababu jana ulikuwa kazi hata kesho utakuwa. Amen. So kuna mbegu zingine ambazo shetani anapanda. Mmoja anapakwa na shetani mafuta. Si Mungu tu anapakana na mafuta, hata shetani ako na yake. Kwa sababu tulisema ya kwamba Mungu anatumia watu na shetani anatumia watu. Na kulingana na vile umekaa, wewe ndio utaamua kama utatumiwa na Mungu ama utatumiwa na shetani. So kuna watu in every place, even in our places of work, ambao wanatumiwa na shetani. Anakuona, anaona kama kuna possibility ya wewe upewe promotion mbele yake, na kwa hivyo anaenda kwa mkubwa. Anamwambia na ujihadhari fulani. Anakuja kwa nini? Ati, sitaki kusema mambo mingi, nisisemekane ni mimi naletaga mambo. Lakini boss, jihadhari. Amepanda nini? Kuna mbegu mbaya amepanda katika boss. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka wakati huo boss anakuwa wewe masaa ya kuingia hana haja na watu wengine, ni wewe tu. Kama kuna break time ni wewe tu, anataka kujua umeenda saa ngapi, umerudi saa ngapi. Lunch time umeenda kwa nini? Kwa sababu kuna mbegu ilipandwa. Same case in our marriages. Adui anapaka mtu, anakuja anapanda mbegu ya suspicion in any of us. Na kutoka hapo unaona mama anaangalia mzee kama achomoke tu kidogo, achukue simu aangalie, kwa sababu already kuna mbegu ya nini, na anataka aifeed, ajue whatever aliambiwa kama ni ukweli ama si ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ameambiwa ati huonagi vile wanakuangalia tukitoka kanisa. So leo umekuja na ile macho ya nataka kujua huyo amekaa wapi na huyo mwingine amekaa wapi, na kama wakicheka wataniangalia. So already kuna mbegu ilipandwa. Sasa wewe umekuja umetuwekea ile karate tulikuwa tunaweka mate hivi, itaenda upande gani? Bwana Yesu asifiwe. Ili uone kama ile mbegu ilipandwa ndani yako ni ya kweli ama si ya kweli. Haleluya. So ni vizuri kujua na kujihadhari ya kwamba shetani kuna mbegu anapandaga usiku. In this case hawa walikuwa wamepanda ngano. Then wakati zimemea wanaona kuna vitu zingine zinamea. Wanaulizana na hizi zilitoka wapi? Mwenye shamba akawaambia, when men slept, an enemy came akapanda the tares. Sasa ubaya ni vile waliambiwa wasing'oe, wagojee mpaka wakati wa mavuno. Na ujue ubaya wa hivyo ni kwamba zikipewa fertilizer hata magugu anakula. Mvua ikinyesha hata magugu inakula. Na kwa sababu sisi zote hapa naona tumelelewa mashambani ama tunaendaga kutembea, unajua magugu ndio inakuaga healthier than zile zenye zimepandwa. Bwana Yesu asifiwe. So wacha nikuambie hiyo kabegu moja ya chuki itakuwa healthier kuliko hiyo imani yako. Mpaka watu wawe wanasema haya, na ni yule alikuwa anaomba hivyo. Yeye ndiye aliongea hiyo maneno kwa sababu magugu inakulaga ile haraka haraka kuliko the right seed that was planted. Bwana Yesu asifiwe. May God help us. Tujue ya kwamba wakati tumelala kuna uwezekano kama vile tumesema, kama ni magonjwa ipandwe katika miili yetu. Unaona kama hii ugonjwa ya kansa ambao inaangamiza watu wengi sana. Unasikia mtu amekaa tu hana neno, then akienda anaambiwa iko stage 4. Unashindwa stage 4 how? Meaning shetani alikuja akapanda, imekuwa ikikua ndani yake, sasa inakuja kujulikana wakati imefika hiyo stage. Bwana Yesu asifiwe. May God help us to be aware ya kwamba shetani si rafiki yetu, shetani ni adui wetu. Na kwa sababu tulimkataa tukaenda upande wa Mungu, kazi yake ni kushinda akitutafuta, akitutafuta. Wakati tumelala anakuja kufanya nini? Kupanda. Na kwa hivyo ni vizuri kama vile tulisema before we sleep tunaomba. Kwa sababu tunajua kazi ni mingi. Tulisema vile tu ufalme huu uko busy during the day, nao ufalme wa gizani uko busy at night. Hao wenye wametumwa wakapanda ndio wanaenda kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So ni vizuri kujua ya kwamba kuna mambo inapandwa usiku na ni vizuri kujihadhari. Amen. Also, wakati wa usiku, huyo ndio wakati Wale ambao ni werevu na wale ambao ni wako na hekima wanajulikana. Because wakati tumelala, sijui kama nyinyi mko kama mimi, ndio nakumbukaga mambo mingi hata yenye nilikuwa nimesahau mchana. Nakumbuka by the way. Hata ingine natoka kwa kitanda niende nikaandike ili kesho nisisahau tena. Amen. Ingine wengine wanachukua simu wanaandika kwa reminder. Because that is the time you are relaxed. Bwana Yesu asifiwe. So that is the time now you are relaxing na hakuna makelele mingi, you are not so much involved with many things, na kwa hivyo unaanza kufanya nini? Na katika Mathayo 25 Biblia inasema ya kwamba kuna wanawali walikuwa 10. Na hawa wanawali wote wakaalikwa kwa harusi. Na walipokuwa wanajitayarisha, wanawali watano walikuwa werevu na wakabeba mafuta spare. Lakini hawa wengine walibeba tu mafuta yenye ilikuwa kwa nini? Kwa mataa yao. Na walipoenda na wakakaa, Biblia inasema ya kwamba the bridegroom akachelewa kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Na alipochelewa kukuja wakalala. Kwa sababu usiku si ni wa kulala. Na tulisema ndio maana Mungu aliutengeneza. Ndio tuwe tunapumzika. Amen. Na tuwe tunalala. Haleluya. Unless tuko kazi. Kwa hivyo walipolala, wakati wamelala ndio bridegroom alikuja. Na walipoitwa wakaamka. Wakaanza kuwasha mataa. Ndio wale ambao ni foolish walirealize ya kwamba hawakuwa na mafuta ya kutosha. Na walipoomba hawa wengine wakaambiwa hapana, hatuna yetu ya kututosha sisi na nyinyi. Kwa hivyo nendeni mkanunue. Na walipotoka wakaenda kununua, Biblia inasema ya kwamba bridegroom akaingia na akafunga mlango. By the time waende wakaamusha wenye duka na wakuje, si masaa imeenda, wakafungiwa nje. And this is what God was teaching me. Some of the decisions we make at night. Kwa sababu decision mingi yale mambo tunafanya leo ama tulifanya, we made those decisions at night. Tulipolala tunafikiria na kesho nitaenda wapi? Nitapeleka mama fulani mahali aliniambia nimpeleke ama nisimpeleke? Nitaenda hiyo mkutano wa shule ama sitaenda? So usiku ndio hata sisi wenyewe tunakaa chini and we make decisions. Bwana Yesu asifiwe. And one day Elimelech alifanya uamuzi. Na asubuhi akaamuka akaambia bibi yake Naomi, hebu twende nchi ya Moab, kwa sababu huku Bethlehem Juda kuna nini? Kuna kiangazi. Na walipoenda na wakakaakaa, vijana wake wakaoa huko. Na wakati ukafika, yeye ndiye alianza kukufa, akakufa, na sons zake wawili wakakufa. Wakawacha wajane wangapi? Naomi sasa akawaambia, nyinyi itabidi muachwe huku, mimi nirudi kwetu, nimesikia kuna mkate. Lakini Ruth alikwamilia, Orpah akaenda kwa watu wao. Bwana Yesu asifiwe. One decision that we make at night. And therefore it is important when we wake up in the morning, before we implement whatever decision, let us pray about it. Amen. Kwa sababu usiku uko na mambo mingi na kuna contribution mingi usiku. Bwana Yesu asifiwe. Zingine contribution ni ile mahasira tulienda nyumbani nayo. So at night ukikumbuka vile alikufanya na wewe unapaga, kesho ataniona. Amen. Na tusimu twingine unasikiaga tukipigwa usiku. Ulijua? Wacha nikwambie tulipoenda vile ilitendeka. Na hapo hapo unapewa tu idea twingine na mwenye mmeongea na yeye, and therefore you make a decision. So tomorrow you implement either a wise decision or a foolish decision. Whatever the action you will take tomorrow, itakuwa imechagiwa na ile uamuzi ulifanya usiku, ili asubuhi uiamkie. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema ya kwamba kuna msichana mwingine wa Jacob. Naye asubuhi moja aliamka akaona, sasa tuko katika nchi ya ugeni, wacha niende nikatembee nione. Maybe hapo mbeleni alikuwa naona na sasa kule kukoaje, wale wako kule ni akina nani. So one evening she made up her mind, tomorrow when I wake up I will go to visit. What happened? She was raped.
Amen. May God help us that all the decisions that we will be making at night will be wise decisions, so that when we implement them in the morning, we will not suffer. We will not regret. Bwana Yesu asifiwe. Also at night, that is when demonic exchange takes place. Demonic exchange. 1 Kings 3:16. 1 Kings 3:16. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimfanya nini? Alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamuondoa mtoto wangu ubavuni mwangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini. Akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenye aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo inatendekaga usiku. Amen. Ati wamama wawili, Biblia inasema ni makahaba, walikuwa na nyumba moja. Na wote wakazaa in a distance of 3 days. Na Biblia inasema ya kwamba huyu mmoja mwenye alizaa nyuma ya huyu mwingine akalalia mtoto wake usiku, akafanya nini? Akakufa. Si kuna watu wanapewa ndoto na Mungu, wanapewa promise na Mungu, wanapewa ahadi na Mungu, na wanapoenda kulala wanaiangalia, wanaipuuza tu. Amen. And from there they don't do anything. Kwa sababu kama vile nimesema, mambo mingi tunawaza na kuwazua usiku. Alipolala akaza, sasa hii ni nini nilikuwa naambiwa? I will not do anything about it. Na analala, hiyo mambo inaishia hapo. So huyu mama moja wake alikuwa mtoto physical, akalalia na akakufa. Akagojea huyu mwingine naye alale. Akaenda akafanya nini? Akabadilisha watoto, akamwekea huyu mwenye amekufa, akachukua huyu mwenye ako uhai, akalala na yeye. Na huyu mama anasema ya kwamba nilipoamka ninyonyeshe mtoto wangu, nikapata amekufa. Lakini aligojea mpaka asubuhi. Na ninaona kuna watu wanalia kilio yenye si yao, kwa sababu kuna mambo walibadilishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu I want to believe huyu mama alipoona mtoto amekufa, unafikiria alicheka? She mourned her child, but that was not her mourning. Ilikuwa ya yule mwingine. Kilio yenye alilia haikuwa yake, ni kwa sababu ya kubadilishiwa. Leo tunakataa kubadilishiwa katika jina la Yesu. Hatutalia kilio yenye si yetu. Hautaugua magonjwa yenye si yetu katika jina la Yesu. Na ujinga mwingine haitaletwa kwetu yenye si yetu. Watoto wetu hawatakuwa na matabia yenye si yetu, yenye ya kubadilishiwa katika jina la Yesu. So Biblia inasema ya kwamba asubuhi sasa ndio aliangalia vizuri, akaona hapana, huyu mtoto si wangu. Amen. Unajua wakati mtoto amepata, I mean wakati mama amepata mtoto, wazee ndio wanakuaga wa mwisho kujua anafanana na nani. Hata ni sisi tunamwambiaga, huoni masikio kanakaa wewe te wapi? Bwana Yesu asifiwe. So hata akibadilishwa apewe mwingine, yeye atabeba tu. Akifika nyumbani ndio aulizwe na mama, huyu ndiye mtoto nikupatia, ati we rudisha huyu mtoto mahali ulitoa. Lakini huyu mama ilipofika asubuhi Akaangalia mtoto na unasikia ni wa 4 days. Juu huyu mwingine si amezaa nyuma, ni huyu anasema 3 days ago ndio nilizaa, na huyu naye amezaa usiku na amelalia ameua. Akajua huyu si wake. So kuambia huyu mtoto ni wangu, akaanza kubishana. Wote wakaenda kwa mfalme. So mbele ya mfalme wanasema huyu ako uhai ndio wangu, amekufa ni wa yeye. Naye anasema hapana mfalme, mwenye amekufa ndio wake. Si mnajua vile Solomon alifanya? Alisema wawekelewa kwa meza, panga iletwe, akatwe mara mbili, kila mtu apewe nusu nusu. Mwenye si wake alisema akatwe, akatwe. Si naonaga vile wanasemaga juu wakati tunasafa na ni kubadilishiwa. Ate iende hivyo iende, atupwe, atupwe. Kwa sababu si wao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema ya kwamba ndio mfalme alijua. Huyu mwenye anasema tafadhali usimkate, mpatie. Ni lazima iwe huyo ndio mama. Na ndio maana anasikia uchungu. Huyu mwingine anataka wote watoshane, wabaki bila watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba wakati tumelala kuna demonic exchange yenye inafanyikanga. Amen. Unalala ukiwa na afya mzuri, usiku imebadilishwa. Amen. Maini yako inafanya kazi vizuri, hata ulikula na ukakunywa and nothing was happening. Then the following day unasikia ai, ni nini hiyo? Ukienda hospitali unaambiwa hii imechomeka, imebaki kuota. Na mbona ilikuwa inafanya kazi? It has to be tulipolala ilibadilishwa. Haleluya. Na kwa hivyo ni vizuri kujua tunapolala, tulale tukijua ya kwamba kuna uwezekano wa demonic exchange. What happened to Esau? Esau ndiye alikuwa mtoto ule mkubwa. Haleluya. Na kwa hivyo yeye ndiye alikuwa ana deserve birthright. Lakini Jacob alikuja na ujanja wake. Akamwambia vile ako na njaa. Na kwa hivyo Esau akashindwa, sasa hata kama mimi ndio firstborn na vile nasikia njaa, hii firstborn ni ya nini na vile nasikia njaa? Akawekewa ndegwa akakula na akabadilisha. Demonic exchange. Ni lazima iwe kuna roho ilikuwa inafanya nini? Inamsukuma. Haleluya. Pia mnakumbuka wakati Joseph alikuwa anapelekea baba yake Jacob watoto. Manase ndiye alikuwa first born, so akamuweka upande huu, naye ni Ephraim alikuwa mdogo akampatiana upande huu mwingine. Lakini wakati Jacob alianza maombi, alicross mikono. Anaambiwa na Joseph ati hapana, Manase ndio mkubwa, muwekelee hii mkono. Anamwambia I know my son, I know. Demonic exchange. Tumekataa baraka zetu kubadilishwa katika jina la Yesu. Whatever Mungu amesema ni yetu, itabaki ikiwa yetu katika jina la Yesu. Hakuna kitu yetu itabadilishwa. Ate unaona mtoto anakuaga between number 1 and 5, number 1 and 5, lakini one term unasikia ati alikuwa 40. How? Ni nini imebadilika? Demonic exchange. Amen. Aliombwa tu kalamu na mtoto mwingine. Anaenda nyumbani, huyo wa huyo mwingine anaambia, kwa nini mnashindwa na fulani? Hebu nenda muombe kalamu uniletee. Na usimwambie ni mimi nimekutuma. Kalamu inaletwa, inafanywa mambo, then mtoto anapewa asubuhi, anaambiwa nenda umrudishie. Then at the end of the term unashindwa, ai, what happened? Huyu mtoto hakuwa mgonjwa, hakuna wakati alimiss shule. What happened? Demonic. Ecclesiastes 10:7 inasemaje? Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. I have seen slaves on horses and princes walking on foot like slaves. Is it possible? Bwana Yesu asifiwe. Is it possible? No, it is not possible. It has to be kuna kitu imefanya nini? Imebadilishwa. Na siku ya leo tutasimama kutangaza whatever the enemy has stolen. Si Biblia inasema mwizi akishikwa atalipa mara ngapi? Yes. So ni lazima alipe chochote ambaye ameiba chetu katika jina la Yesu. Tutatangaza ya kwamba chochote ambayo imeibwa ya watoto wetu inarejeshwa katika jina la Yesu. Hallelujah. So no more demonic exchange. So ni vizuri tujue ya kwamba wakati tumelala, Wakati huo ndio exchange inafanywa katika ufalme ule mwingine. Nilikuwa naona kama Vashti alikuwa amezoea kutotii mume wake. So one evening akalala tu amepanga hata kesho nitafanya vile vile, hakuwa amejua. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo inafanya nini? So usione ati mahali huko you are permanent and pensionable. Ujue on the other side kuna mambo inapangwa. Bwana Yesu asifiwe. Ingine ni demonic exchange na ingine inaweza kuwa kwa sababu ya ukatili wako Mungu anataka kuingiza mtu wake mahali pale. So ni vizuri kufafanua ni gani. Amen. So the other thing is that now that we have known what happens at night, now that we have known that we have an enemy, na huyu adui ana kwingine anapanda, kwingine anang'oa, kwingine ana exchange, kwingine anaiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwingine anapanda madhabahu ili awe akifanyia kazi mahali pale. Ni vizuri na sisi tujifunze to wrestle at night. In Genesis 32:24. Genesis 32:24. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimguza panapo uvungu na paja lake, ukateguka uvungu na paja ya Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kila mmoja wetu awe na Penueli yake. Hapo mbeleni nilikuwa naona ya kwamba kulikuwa na even individual keshas. Mtu anaamua kulingana na vile naona hapa na hapa, ninahitaji wakati wangu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Yakobo alifanya. Wakati alikuwa peke yake, ati mtu alikuja and wrestled with him the whole night. And it is at the time of wrestling that his name was changed. Hallelujah. Kuna kitu yako unaona kama imeibiwa. It is time to wrestle with God. Hallelujah. Ni wakati, unajua uzuri wa maombi ya usiku ni ya kwamba hakuna makelele mingi, hakuna kusumbuliwa kwingi, kwa sababu hata wale watu wana shida wakikutumia SMS, WhatsApp, nini, hata wao wamelala. So hata simu haitakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchana unasema nataka kuomba. Kama unataka kuombea kwa nyumba, wakati huo ndio wageni watakuja, hata wenye hawakujagi. Wanaangalia tu hivi wanasema, ai, sioni kufuli, kwa hivyo mama nani hajatoka leo, wacha nimsalimie. Wengine kama unajulikana na gari ama na baiskeli ama na pikipiki, wakiangalia wanajua, oh, ako leo, hebu tuingie tumsalimie. Na wakati huo ndio umejifungia kwa nyumba ati unataka kufanya nini? Lakini at night. Amen. Lakini sijasema watu waamushe wengine usiku ati ni kuerekana, ati ni miereka. Tuliambiwa miereka, ha! Mpaka niba wanauliza ni nini hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tena kama maombi yako ni ya kusumbua watu, tena watakulaani, hata hautakuwa na baraka. Amen. Hallelujah. So what am I saying? Ni wakati kila mmoja wetu kulingana, whether ni kitu imepandwa, ingine ni kung'olewa, ingine hata imekufa, ingine imebadilishwa, ingine unaona katika hii nyumba kuna ota fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu as we continue tutaona yale mambo yenye nakuambiaga kuna ota fulani yenye si ya Mungu katika maisha yako. Amen. So inahitaji wakati tuamuke na tufanye nini? Tutangaze. In Nehemia 4:14. So nilikuwa nasema ni wakati mzuri hata wewe uwe na time mzuri yako na Mungu. Ni vizuri kuwa na kesha zako. Amen. Ama mkiwa tu a few. Si tulisema wale four lepers walikubaliana. Amen. Na wakaambiana vile watafanya kwa sababu walijua they are in the same boat. So hata wewe ni vizuri kuangalia wale watu unaona mko pamoja na mkubaliane siku fulani tuende kanisani tujifugie huko. We wrestle with God. Amen. Bila kuamusha hawa neighbors hata ukikuja hapa. Nehemia 4:14. Nikatazama, nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengi waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mukawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. So we are going to wrestle with God ili tupiganie watu wetu, tujipiganie sisi wenyewe, tupiganie watoto wetu, tupiganie wake wetu, tupiganie mabwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tupiganie nini? Familia zetu. Hallelujah. Ili whatever is stolen. Si unakumbuka wakati David walitoka vitani wakakuja Ziklag, vile walipata kila kitu imeibiwa na muji imechomwa. What did he do? He prayed. Na Mungu akawaambia to pursue, you will overtake and you will recover all. Amen. Only those who are going to pursue will overtake and recover whatever has been stolen. Amen. So do I have people who are saying they are going to pursue? Amen. Bwana Yesu asifiwe. So wale ambao nao wanaona kuna vitu zimepandwa, kuna magugu imepandwa, kuna mbegu zinapandwa. I've just mentioned that scripture in the book of Matthew that says, whatever has not been planted by God shall be rooted up. So tumepewa nguvu na mamlaka ya kuuproot whatever we feel has not been planted by God in the name of Jesus. Wale ambao tena wanasikia ya kwamba ni kama kuna kitu ilibadilishwa. Nikiingia katika hii ofisi ama katika hii kazi nafanya, sikuwa nafanya kazi hivi, nilikuwa naelewa ni nini inaendelea. But all of a sudden, hata ile mashini nimetumia hiyo miaka yote, ni kama all of a sudden lazima ni shida nikitana, hebu kuja unikumbushe. Hapana, something has been exchanged. Amen. So we are going to arise to recover anything that has been exchanged in the name of Jesus. Hallelujah. We are according to Deuteronomy 28:7. Deuteronomy 28:7. Biblia inasemaje? Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba katika jina la Yesu. Kama adui zetu wenye wanatuibia, wenye wanapanda magugu, wenye wanatumiwa na shetani, kwa sababu tulisema shetani hatakuja yeye mwenyewe. Kuna wale watu wanafanya nini? And let me tell you, anaangaliaga wale watu hampelekanagi vizuri. Na ndio maana last time tulisema kuna area moja ya maombi Mungu anatutuma kwa watu tukaongee na wao, hata kama wako wagumu namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyo mtu mwenye huongeleshi, huyo mtu mwenye unasemaga unachukia, imagine huyo ndiye atatumiwa na shetani na atakufuruga. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema ya kwamba watakapokuja pamoja kwa njia moja, Mungu atafanya nini? He will scatter them in 7 different ways. So a time has come for us to stand in the promises of God and scatter all our enemies in 7 different ways in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe.